Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu sana katika jina la Yesu aliye mkombozi wa maisha yetu. Nichukue nafasi kukukaribisha katika siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema kuweza kukutana mahali hapa. Nikushukuru sana wewe ambao unanifuatilia, lakini kama ni mara yako ya kwanza na hauja subscribe channel hii, basi nikualike uweze kusubscribe channel yetu na Mungu atakubariki sana. Leo nitaenda kufundisha mambo machache na tutakuwa na kichwa kinachosema mambo yatakayokusaidia kumpenda mwenza wako. Mambo yatakayokusaidia wewe kumpenda mwenza wako. Hapa ninazungumzia wale ambao wapo kwenye mahusiano, wale ambao wapo katika ndoa. Kuna mambo lazima uweze kuyafahamu na mambo haya yatakusaidia kuendelea kumpenda yule uliyekuwa naye. Jambo la kwanza kwa siku ya leo linasema, tafuta kuona uimara wa mwenza wako. Tafuta kuona uimara wa mpendwa wako. Tafuta kuona uimara wake. Usichokijua katika hii dunia, kila mtu ana udhaifu aliokuwa nao, lakini kwa wakati huo huo kila mtu ana uimara fulani aliyokuwa nao. Ni vizuri sana katika eneo la mahusiano wewe uweze kutafuta uimara wa mtu uliyekuwa naye katika hayo mahusiano. Uweze kutafuta uimara wa mpendwa wako, uweze kutafuta uimara wa mwenza wako. Sasa kitendo hiki cha kutafuta uimara wake, utajikuta unatazama mambo mazuri katika maisha yake. Kitendo cha kutazama uimara wake, utayaona mambo mengi mazuri aliyokuwa nayo. Maana yake utaona uzuri aliyokuwa nao. Kila mtu ana mambo mazuri ambayo huwa anayafanya. Kwa hiyo utayaona mambo yake mazuri na utajivunia kwa hayo mazuri uliyoyaona. Na ukiyaona hayo mazuri yataficha madhaifu yake, yataficha mabaya yake. Na kitendo hiki pia kitakufanya kumuona mwenza wako kwamba ni mzuri au kumuona kwamba mwenza wako ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Tusome kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 5 mstari wa 10. Wimbo Ulio Bora sura ya 5 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Yaani miongoni mwa watu 10,000 alimuona mpendwa wake kwamba ni mashuhuri, ni mweupe, ni bora. Maanake aliona uzuri aliokuwa nao, aliona wema aliokuwa nao, aliona mambo mazuri ya kuvutia kwa mwenza wake, kwa mpendwa wake. Hapa anamsifia, anasema mpendwa wangu mimi ni mweupe tena ni mwekundu, alafu anasema mashuhuri miongoni mwa 10,000, watu 10,000, lakini akamuona kwamba mpendwa wake ni mweupe kuliko wote, ni mwekundu, ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika pia katika Mithali ile ya 31 mstari ule wa 29, tusome neno hilo, Mithali 31 mstari wa 29. Mithali 31 mstari wa 29. Mtunga mithali hii ama muimba mithali hii anatuonyesha kwamba anasikika akisema maneno haya, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Maneno haya ambayo huyu ndugu anayasema hapa ya kwamba binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Hauwezi ukasema maneno haya hivi hivi bila kutazama uzuri aliyokuwa nao mpendo wako, kutazama ubora aliyokuwa nao mpendo wako, kutazama uimara aliyokuwa nao Mpendwa wako. Ukitafuta madhaifu kwa mpendwa wako au ukiyatazama madhaifu aliyokuwa nayo mpendwa wako, hautakuja kusema maneno haya. Ningezungumza na watu ambao wapo katika ndoa sasa, hasa wanaume. Ukitafuta kuona ama ukiitazama udhaifu aliokuwa nao mke wako, hautauona ubora wake, hautaona uzuri wake, hautaona urembo wake. Yaani kitendo cha wewe kutazama udhaifu wa mke wako, hautaona mambo mazuri aliyokuwa nayo. Utaona mabaya, utaona mambo ya ajabu, utaona ni matatizo, utaona ni mkosi, utamwona kama ni mtu ambaye amekuja kwako kuharibu future yako. Lakini ukitazama uimara aliyokuwa nao na ubora, utasema maneno haya: binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Ukitazama uzuri wake utajivunia kuwa naye. Ukitazama uimara wake utajivunia kuwa sehemu ya maisha yake. Jivunie yule uliyekuwa naye. Katika kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambacho tumesoma sura ile ya 5 mstari wa 10, yale maneno mazuri kabisa, anasema miongoni mwa wanawake 1000 ama miongoni mwa watu 1000 ama miongoni mwa wanaume 10,000, lakini ukamwona yule uliokuwa naye kwamba ni the best kuliko watu wengine wote. Muone yule uliokuwa naye wewe kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano, kwamba ni the best kuliko mtu mwingine yote. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Amen.